Na barabara kabisa mwenzangu Salim, katika uwanja wa Nyayo tumepata kuwaona viongozi wa Kenya Kwanza ambao tayari wamewasili hapa. Tumeweza kumwona gavana wa zamani wa kaunti hii ya Nairobi Mike Mbuvi Sonko, vile vile mbunge wa eneo bunge la Lang'ata Nixon Korir, ambao ni baadhi ya viongozi ambao wamekuwa wakishughulika pakubwa katika kuandaa mkutano huu, tayari wamefika hapa, na vile vile wafuasi wa Kenya Kwanza wanaendelea kumiminika hapa katika uwanja huu wa Nyayo. Uwanja huu Salim, unaweza watu 30,000 hadi 45,000 wanaweza wakaketi hapa. Kwa hivyo tunatarajia kwamba hata tunavyoona wafuasi wa Kenya Kwanza wakiendelea kuwasili hapa, basi tutakuwa tunaangazia tu idadi ya watu ambao watakuwa wakifika hapa. Tutakuwa tunaangazia vile vile baadhi ya mambo ambayo yatakuwa yanatamkwa hapa na viongozi wa Kenya Kwanza. Kumbuka kuwa ni kipindi cha lala salama cha kampeni. Kumbuka kwamba zimesalia chini ya masaa 5, ikizingatiwa kuwa kampeni za leo zinatarajiwa kufungwa ifikapo saa 12 hivi jioni. Hiyo ni kwa mujibu wa IEBC. Kampeni ambazo zilianza tarehe 29 Mei, wamekuwa kampeni kwa miezi miwili mfululizo, kuzuru maeneo tofauti ya nchi, kuhakikisha kuwa wanazungumza na wakazi, wanazungumza na wapiga kura ili kujizolea kura nyingi zaidi katika uchaguzi ujao. Hapa katika kaunti ya Nairobi, bila shaka Kenya Kwanza inatarajia kuwa katika kinyang'anyiro cha ugavana wamemwasilisha Seneta Johnson Sakaja ambaye atakuwa anamenyana na Polycarp Igathe wa chama cha Jubilee, kinyang'anyiro ambacho bila shaka vile vile kimepewa kipaumbele humu nchini kutokana na idadi ya watu wengi zaidi katika kaunti ya Nairobi ambayo inawapiga kura takriban milioni 2. Kwa hivyo Salim, zikiwa zimesalia siku mbili tu kabla ya Wakenya kufanya uamuzi debeni wa Kenya milioni 22 tarehe 9 Agosti, basi hii leo muungano wa Kenya Kwanza watakuwa na warai wa Kenya kwa mara ya mwisho katika uwanja huu wa Nyayo kabla ya kuelekea katika kaunti jirani ya Kiambu, eneo la Kirigiti. Lakini kwa sasa mgombea urais wa chama cha UDA William Ruto pamoja na wandani wake wako katika kaunti ya Narok, eneo la Suswa, na baadaye watakuwa wakielekea katika eneo la Naivasha, Mai Mahiu, kaunti ya Nakuru kuwarai wapiga kura kwa mara ya mwisho. Na katika kipindi cha lala salama cha kampeni zake tumeweza kumuona naibu rais William Ruto akizungumzia kile anachosema kuwa ni mpango, akidai kuwa kuna mpango wa kuvuruga kura, akiwazungumzia waziri katika masuala ya ndani Fred Matiang'i na katibu katika wizara hiyo Karanja Kibicho, akisema kuwa wana njama kwa ukuruba na machifu, ila Karanja Kibicho aliweza kukanusha madai hayo akisema kuwa hakuna njama iliyoko kama hiyo, anakusema kuwa angewataka wanasiasa kuweza kufanya siasa ambazo wana habari kamili. Ila hii leo tutakuwa tunatarajia tu pengine naibu rais William Ruto akizungumza hapa, pengine atakuwa anazungumzia swala hilo. Vile vile jana tuliweza kumuona katika akizungumzia swala ambalo alisema kwamba kinara wa Azimio la Umoja Raila Odinga anatapatapa, akisema kuwa uchaguzi unakaribia, ila kinara wa mrengo wa Azimio la Umoja Raila Odinga anatapatapa. Kwa hivyo ni semi za siasa, semi ambazo bila shaka wanasiasa wanatumia kuwarai wakaazi wapiga kura kupata kura nyingi zaidi debeni. Kumbuka kwamba katika kampeni zake William Ruto amekuwa akizungumzia kubadili uchumi iwapo atachaguliwa kuwa rais, maswala ya afya, vile vile ajira kwa vijana, ni mambo ambayo ameweza kuipa kipaumbele katika kampeni zake. Kwa hivyo hii leo atakuwa akiwarai wapiga kura wa kaunti ya Nairobi kwa mara ya mwisho, na bila shaka tutakuwa tunamakinika atakapofika hapa tu tupate kuwajuza watazamaji wetu yote yanayojiri kutoka uwanja huu wa Nyayo. Kwako studioni Salim.